Bwana asifiwe. Weka volume, weka volume, hii kitu ni fake.
Hakuna.
Nani akose besi? Nani akose besi?
Ndizi ni pesa ngapi? Nimeona mama na ndizi pale. Pitisha huyo mama pole pole, na mtu asisukume mama yangu. Nataka hii ndizi ya green. Hiyo ndizi ni pesa ngapi? Ati tao moja? Tao moja peke yake? Wacha tupatie mama pesa bwana, aende anunue ingine bwana. Mama yangu, hii ndizi na kupiga tao 10 pesa taslimu.
Mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa. Hata mimi niko na avocado hapa za kiasili na ninauza
Pesa ngapi?
shilingi 10,000 taslimu.
Hakuna.
Peke yake?
Eh.
Wewe usijaribu kuleta ufisadi ya Kasongo hapa.
Unasikia president ametuongeza 12 bob kwa mshahara man. 12 bob itafanya nini? What is 12 bob? Kama sasa nyanya peke yake, nyanya tatu tatu hivi ni 50 bob. Alafu anatuongeza 12 bob.
Sio hivyo, ni 12%.
Na 12%. Hiyo percent ni lugha tu bwana, utamu wa lugha. Hakuna kitu hapo.
Ni asilimia 12.
Ati asilimia 12. Sasa mimi imetoka wapi? Angefanya tu hivi, angesema tu anatuongeza kama 12 trillion, 12 billion, 12,000, ama hata akikosea kabisa aseme tu 1200. Mimi ningeelewa tu, nijue nenda penye nafanya kazi naongezwa 1200.
Unaongezwa na mshahara wako kulingana na mahali unafanya kazi.
Oh, kulingana na boss penye tunafanya anatuongeza hivyo.
Kwa wale ambao wanafanya kwa sekta ya serikali.
Wale wanafanya kwa serikali. Sasa sisi tuko kwa serikali sasa kama mimi na wewe.
Sisi ni private sector.
The private sector. Kwani sisi tuko tunasaidia wengine kupiga makofi ati wakiongezwa mshahara? Basi hiyo ni ubaguzi. Inafaa sisi tuongeze mshahara sisi wote. President ni wetu sisi wote. Sio serikali peke yake. Inafaa tuongeze sisi wote. Akisema mshahara ongeza, tunaongeza sisi wote. Na nikuulize, affordable houses ni ya nyumba ya serikali ama? Basi kwa hivyo wameongeza mshahara, si ndio?
Hakuna.
Hapo sijui.
Haujui. Na juu sisi ni private sector, ina maana sisi ni wafanyakazi wa opposition.
Wacha kunipea uchekezi bwana. Mimi sio mtu ya kuchekacheka ovyo ovyo.
Hey, what are you doing?
Ni nini?
Utawahi wacha utoto lini?
Mimi nafanya talent yangu mazoezi.
Eh, talent.
Yes, unajua tunaenda Labor Day. So nataka kwenda kuonyesha talent yangu pale penye nazaloa maji ndio tuongeze mshahara.
Uongezwe na nani?
Si tunaongezwa na rais, kwa nani mwingine?
Wewe hata uko payroll, alafu hii stupidity kuongeze mshahara.
Yes, this is my talent and I have to show people wafurahie, alafu nikuja kazini nipate mshahara imeongezeka.
Huwezi fanya kazi.
Hatuwezi fanya. Sawa basi, wacha nifanye ingine. Haya. Weka dimanga, weka dimanga.
That is nonsense. Hakuna kitu nafanya.
Tena hiyo niwezi fanya.
Allah.
Sawa basi, wacha mimi niwachane nayo. Alafu nikuulize, wale wananchi wanaenda kusherehekea na president huko kwa Labor Day au wanaitwa Labor?
Sisi ndio tumewaharibu.
Unaona nini?
Ah, Mandevu, kumbe ni wewe.
Hasa kama haka ndio unaona ukitetemeka unatetemeka miguu. Sasa ingekuwa ile kubwa je?
Sasa unaona hii ni game ya temporary. So mtu akikimbia anaona kama atajigonga huko.
Hakuna.
So nataka kusema macho yangu haioni.
Eh. Allah. Wewe umemeza brufen mingi, nafasi haikuwa umelala.
Woi, shetani, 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 shetani.
Ni mimi, ni mimi, ni mimi bwana.
Ashindwe.
We ni nani?
Mzee wa janta bwana.
Ushindwe shetani wewe.
Ni mimi Gody.
Ah, kumbe ni wewe.
Sasa unaepa nini?
Wewe umejiangalia kwanza ndio uniulize naepa nini?
Kwani niwaulize? Huko hakuna mtu ako na roho maandamano, mbona kumetulia hivi?
Huku hatujakuwa na maandamano.
Hamjaandamana?
Sasa unataka tuandamanie kwa boma?
Bwana, kumetulia sana.
Umekuwa wapi?
Nimekuwa wapi? Mimi si nimekuwa maandamano.
Hii ni maandamano gani inafanya mtu afanane gunia ya makaa?
Cheki, najua mimi nimekuwa chief chef eh.
Hakuna.
Nimekuwa pale kwa mataya, kuchoma mataya. Sasa mimi nilikuwa kubadilisha tu kutoa kuweka, kutoa kuweka. Ndio maana mimi nakaa hivi.
Wewe umeenda kuchoma maplastic alafu unakuja kutuambia hapa ni maandamano.
Ah, si ni maandamano kwani huoni mafuta venye imepanda?
Mafuta inapanda kwa sababu hakuna.
Si tunataka mafuta itokezee. Ukienda kwa petrol station hakuna mafuta. Si ndio maana tunaandamana. Nyinyi tunawasaidia na bado mnakuwa wakali wakali hapa hivi.
Alafu kuona tu taa za mtu mahali ukapita nazo, si ndio?
Ah, mimi sijaibia mtu. Hizi taa nimeokota tu CBD.
Ati CBD.
Eh, si nimekuwa nikitembea tu hivi nikazipata mimi nikachukua, nikaona hazina mwenyewe na tuko wengi.
Ashindwe.
Ikakuwa mwenyewe, sasa ni zangu. Eh, sasa nimekuwa mbio mbio, nataka nikimbie hivi nione kama nitaoga. Alafu nirudi. Sio hata manguo nimebeba tu kwa mkono, ni sweat sana. Alafu nikuulize, umetangaza maandamano yenu yatakuwa lini?
We, kaka brother, unaenda wapi?
Yes, Mr. Mandevu. Si naenda petrol station.
Unaenda kufanya nini?
Eh, naenda kununua mafuta.
Tangu lini ukaanza kununua petroli? Ama siku hizi uko na gari na unatuficha?
Ah, mi sina gari, naenda kununua mafuta ya taa, kerosene.
Mafuta ya taa? Kwa unaenda kununua pesa ngapi?
Ya 30 bob.
Na si ungeenda na kachupa kadogo.
Ah, kachupa kadogo hapana. Simebidi nitoke na hii kibuyu kubwa juu unajua watu wa pikipiki wamejaa huko. Sasa inabidi niende na hii kubwa ndio hata mimi nipate mafuta.
Hakuna.
Na hii kibuyu yote.
Ah, najua watu wa pikipiki wamekatalia pale, laini ni kubwa. Sasa nikiwa nikipanga laini watafikiria mimi ni mtu wa pikipiki. Nikifika pale wananiwekea mafuta yangu ya dhati, alafu mimi naenda nyumbani. Siko sawa?
Nilikuambia uachane na hizo vitu zitakuharibu.
Ah, Mr. Mandevu, wewe na unapenda kuniara sawa. Wacha nikimbie alafu narudi tuongee, ndio? Tafuta mboga na kuja tupike ugali. Guys, leo nimekuja hapa na it's not all about comedy. I'm very serious. Leo nataka niongelee kuhusu mpira. Mechi ya leo ya Chelsea versus Manchester United on 18th Saturday. Mimi jambo langu ni nataka kusema hivi na iwafikie kila mtu. Kama Manchester itapiga Chelsea kwa siku ya leo, najua Chelsea ni wanyonge. In case Chelsea wapigwa na Manchester United from onwards, kuanzia sasa nitakuwa nafanya comedy without this hat, eh? Hii cape, hii kofia nitatoa na hii t-shirt nitakuwa navaa Manchester peke yake. I promise that. Kama Manchester watashinda, na kama watashinda basi nitaendelea hivi, lakini I promise you Manchester wakishinda, mimi nitakuwa natoa kofia, nitakuwa nafanya bila kofia comedy zangu, na hii t-shirt itakuwanga ya Manchester United peke yake. Yes, tukutane guys. Guys, nini mbaya na nyinyi? Yaani mimi kukuambia Manchester ikishinda nitatoa hii kofia na nivae jezi ya Manchester. Nini mnanisumbua? Inbox yangu imejaa, Facebook imejaa, IG imejaa, WhatsApp imejaa. Nini mbaya na nyinyi? Hata nikijaribu kufungua X haifunguki sababu yenu tu. Nini, wachaneni na mimi, leave me alone.
Hakuna.
Mimi naitwa Gody Comedian. Amsomangi hiyo jina yote, sasa soma hapo. Hiyo comedian inamaanisha nini?
Nani akose besi?
Wachaneni na mimi, wacheni kunisumbua. Hiyo ilikuwa tu comedy bwana, wachaneni na mimi. Ah, Mandevu.
Eh?
Ama nitoe kofia, nitoe.
Hapana, utakufa vibaya wewe.
Nitakufa. Guys, wacheni, leave me alone. Mimi si mtu anisumbua. Someni hapo vizuri. Mimi ni comedian bwana.
Weka volume hii kitu ni fake.
Ama nilie. Mambo kaka brother.
Poa.
The higher you go,
The cooler it becomes.
The cooler it becomes, ndio?
Mm.
Okay. Kwa hivyo ina maana nikienda kule juu, naweza shika jua na mkono.
Hello mama mdogo.
Hii kitu ni fake.
Eh, ni mimi.
Hakuna.
Umepotea sana bwana. Tangu hiyo siku. Hata siku hizi hutaki kuongea na mimi. Ah. Kwani leo jioni nakuja kukula huko. Eh, make sure tu hiyo omena upike vizuri. Eh, nakuja kukula huko. Eh. Ah. Eh, mi niko tu sawa, niko mzima, hata huku tunashukuru Mungu. Sina haraka, nitakuja polepole tu. Asante sana mama mdogo, asante. Wewe ni nini unaniangalia hivyo?
Wewe si umemaliza kuongea na simu? Eh. Na si uende.
Nini yako imepotea?
Nataka hiyo kitu umekanyaga hapo chini.
Nini?
Inua mguu.
I'm very stupid and very foolish.
Mateso yake Bwana Yesu yalikuwa ya tabu nyingi, lakini Bwana Yesu wetu aliyavumilia.
Asante sana. Rafiki wa Yesu, you are back.
Yes, I'm back like I've never left.
Na ulikuwa matembezi ya wapi?
Ndio nimezunguka ona Kalvari, Goligotha na Israeli yote.
Hakuna.
Nimezunguka my friend.
Sasa una feel aje?
Ami nimesikia tu poa, lakini nasikia vibaya kwa sababu sijamaliza mishoni yangu.
Mission gani?
Nilikuwa na mishoni ya Judas Iscariot. Nilikuwa mse, nilikuwa nataka nimshike nimchune, alafu nikuje naye hapa, ndio siku ingine asiende kusaliti Yesu tena.
Hakuna.
Hiyo ni story.
Hakuna cha story hapo. Mimi nilikuwa huko na nilikuwa nataka nimshike tu mse, ningemshika hivi nimlete hapa nikae naye ngangari. Kila mwaka mambo ya kusema ati Easter naenda kusulubisha tu Yesu, Good Friday, Good Friday, ingekuwa ni tumemalizana na
Ashindwe.
Haujakula kitu mbaya wewe.
Mimi niko sawa. Alafu anyway, tuachane na hiyo. Kenya mnaendeleaje?
Sisi tuko poa.
Mko sawa? Anyway, hakuna kitu mpya hii imetokea. Najua sisi hatukaangi bila mambo vitu mpya mpya. Kwa nikitoka hapa nilikuwa nimeacha ile story ya kina Majembe kulimana sijui hivi eh.
Ah, vita iliisha.
Waligongana.
Eh.
Alafu
Majembe akashinda.
Ati Majembe alishinda. Najua nikiwa pale Kalvari, nikiwa kwa my phone tu nikaona ati mbavu amepigwa mbavu.
Hakuna.
Aha. Kumbe it was real.